Wa baraza, Rais wa TFF na wengine wote mlioko hapa. Nichukue fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kuwatakia kila la heri mabinti zetu. Tuwapigie makofi kidogo. Tulikwisha pongezana sana sana tulipofaulu. Tulitiana sana moyo kwa sababu kila mmoja wetu anajua namna ambavyo mabinti zetu hawa pamoja na walimu wao kiongozwa na kocha walivyotoa jasho kuhakikisha taifa letu linapata heshima hii kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo leo hatutakuwa na hotuba ndefu, hasa kwa mabinti zetu. Mtendaji mkuu wa shirika letu la bima la taifa amezungumza kwa kina kabisa. Sitaki kuharibu yale aliyoyasema. Zawadi kemkem hapa mmezisikia. Tukiingia robo fainali milioni 40. Tukiingia nusu fainali milioni 80. Tukiingia fainali milioni 100 kwa timu yetu ya wasichana. Na hii ni hatua kubwa na mapinduzi makubwa sana katika sekta ya michezo. Hawa wazee wanajua tulikotoka. Viongozi wote waliokaa hapa mbele, rais wa shirikisho, mtendaji, mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa baraza la michezo, mkurugenzi wa michezo, makamu wa rais shirikisho, mjumbe wa bodi na wajumbe wote wa bodi. Na mzee Tenga anajua mambo kama haya hayakupata kutokea katika nchi yetu, au uongo jamani? Kwa ahadi kemkem, lakini pia vile vikubwa ambavyo vimetolewa na National Insurance, shirika letu la bima. Ni jukumu sasa, sikujua kama shirika la bima lina mambo mazuri namna hii. Sasa pengine mna jukumu la kulitangaza zaidi ili mambo makubwa mazuri haya Watanzania wayakimbilie. Tunawapongeza sana, tumpigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa aliyotufanyia katika wizara. Tunachowaomba mabinti zetu, hakuna sababu ya kushindwa. Wanaposema kuweka alama ni kuweka bidii, kuwa wazalendo, kuwa wachapakazi na kuhakikisha kwamba taifa letu halianguki. Tuweke bidii, tujitume, tuondoe uvivu, kwa sababu miongoni mwetu tumekuwa wavivu, ndio maana tunashindwa kusogeza mbele sekta zetu. Mkiondoa uvivu mkafata maelekezo ya mwalimu kama mlivyofanya, hakuna sababu ni kwa nini tusirudi na kikombe hapa. Hakuna sababu ni kwa nini hii milioni 100 msigawane wachezaji ambayo mmeahidiwa na shirika la bima la taifa. Kwa hiyo niwaombe sana, tunazo pengine kama wiki 4 za kwenda kwenye mchezo, si ndio? Au wiki tatu. Wiki 4, wiki tatu. Nilipokwenda Uingereza, nilikwenda kukagua viwanja kadhaa, ikiwa ni mpango wa wizara tukielekea kwenda kuboresha miundombinu ya viwanja vyetu. Lakini nilipata fursa ya kuongea na viongozi kule Emirates katika uwanja wa Arsenal. Nilikutana na viongozi wa klabu ya Arsenal, lakini nilikwenda pia Southampton, nilikwenda Fulham, nilikwenda Tottenham, nilikwenda Leicester. Kwenye klabu zote hizi niliingia na niliweza kujionea hali halisi katika maeneo yetu. Tukaamua kuchagua kwenda Southampton kwa sababu ndiko tunaamini kabisa kwamba mabinti zetu wakienda kunolewa basi watarudi na kitu hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kuwa timu ya kwanza pengine ya taifa ambayo mnakwenda Uingereza, mnaweka kambi Uingereza, kwa kuwa mmefanya vizuri, tuwapongeze sana sana. Na tuliwaambia katika michezo iliyokuwa mnamalizia ya Cameroon na mingine, tuliwaambia mkifanya vizuri hakuna sababu kwa nini serikali tusiwashike mkono.
Kuhakikisha kwamba tumewafanyia mambo mazuri ili muweze kurudi na tija hapa nyumbani. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Na nimeambiwa kule wanajiandaa kuwapokea. Viongozi wetu wa serikali kule waliopo wanajiandaa kuwapokea. Na nimeambiwa kutakuwa na mechi kadhaa za majaribio, pengine mtacheza na hizo hizo klabu kubwa nilizozitaja. Kwa hiyo mtaingia kwenye historia nyingine kubwa kabisa. Kwa hiyo sisi matarajio yetu kama taifa ni nyie kufanya vizuri. Shughuli za bima zimezungumzwa hapa. Tunatamani kuona mkivunjika uwanjani ili mrudi na kombe hapa nyumbani. Hii nimeeleweka vizuri? Bima itakwenda kuwakava. Ikiwezekana vunjikeni uwanjani lakini mshinde mechi. Nimeeleweka vizuri hiyo lugha eh? Ndio. Mrudi na ubingwa. Mkikosa ubingwa nusu fainali. Mkikosa nusu fainali, fainali au robo fainali. Lakini sio kinyume na hapo. Ikitakiwa kuanguka uwanjani, angukeni uwanjani, lakini mrudi na ubingwa nyumbani, ili kuleta heshima ya rais wetu na heshima kwa Watanzania, kwa sababu Watanzania wamechoka kuitwa kichwa cha wendawazimu. Huo ndio ukweli, na mimi bahati mbaya huwa sipepesi macho. Ukweli ndio huo. Katika mashindano ya kimataifa, hasa mpira wa miguu, tumekuwa hatufanyi vizuri kimataifa, lakini rais wa shirikisho ametuthibitishia hapa kwamba mambo yanakwenda kuwa mazuri. Lakini sisi pamoja na kwamba mambo yanakwenda kuwa mazuri, sisi kama wizara lazima tujipange, kwa sababu tunaposema timu ya taifa ni jukumu letu kama serikali kuhakikisha kwamba tunailea, lakini hata katika michakato yote kama serikali lazima tushiriki ili kuandaa Watanzania washiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo leo wakati tunawaaga mabinti zetu, na leo pengine tutawakabidhi bendera hapa, bendera iko tayari na mimi, basi tutaomba mrejee hapa nyumbani na heshima kwa ajili ya taifa letu, heshima kwa Watanzania, lakini heshima kwa rais wetu ambaye mama yetu Samia Suluhu Hassan aliyetupa kila tulichokitaka ili tuweze kufanya vizuri. Na rais wa shirikisho amesema serikali inatoa kila kinachotakiwa timu zetu zifanye vizuri, kila kinachotakiwa. Wakati mwingine katibu mkuu analala saa 9 akiniambia anahangaika kulifanya jambo fulani kwa ajili ya timu zetu. Mambo haya huko nyuma yalikuwa hayapo, rais kasema washirikisho, lakini sasa hivi yanawezekana, kwa sababu tusipotumia fursa hii ambayo rais wetu ana mwamko wa kusaidia sekta ya michezo, hatutaweza kupiga hatua wakati wowote mwingine. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wa Tanzania kuamka, waliolala waamke, wana michezo wanaokuwa uwanjani waweke uzalendo, waweke utaifa, kwa sababu tunapoona wakati mwingine tunafanya vizuri kwenye vilabu vyetu, mchezaji yule yule unamuona kwenye klabu anafanya vizuri sana, lakini kwenye timu ya taifa anatembea, kwenye klabu anakimbia. Ndio sababu tunasema ni lazima tufanye mapinduzi kwenye sekta zetu. Na mimi ninapokwenda kufanya mapinduzi katika maeneo haya, sitamwangalia mtu usoni. Nataka niwaambie wazi kabisa, nitafanya maamuzi magumu, kwa sababu hakuna kuweka alama bila maamuzi magumu kwenye sekta zetu. Ni lazima tuwe wakali. Tukichekeana hatutapiga hatua. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo mtanisamehe, lugha yangu huwa ni ngumu kidogo, lakini mtanisamehe. Kwa hiyo tutaendelea kufanya mabadiliko, marekebisho. Tutakapomuona mtendaji haendi vizuri na kasi tulionayo, nitamweka pembeni. Nadhani nimeeleweka vizuri hii lugha, ili tuweze kupiga hatua. Kwa hiyo tumekwisha anza kwanza kwenye kurugenzi ya michezo, na leo tunataka tumtambulishe Bwana Ali Mayai. Hebu njoo simama wakuone hapa kwamba huyu ndio kaimu mkurugenzi wetu sasa wa michezo. Tulikuwa na kiu sana kuona tunafanya mabadiliko, tunaita mapinduzi katika sekta. Mimi na wenzangu tukashauriana, nasema kwamba Bwana Ali Mayai anaweza kuivusha nchi kama mkurugenzi wa michezo. Yeye kama mzoefu katika michezo, akishirikiana na shirikisho la mpira wa miguu, yani TFF, tunaamini namna watakavyoshirikiana Wataweza kutusaidia taifa letu kupiga hatua, hasa kwenye timu za taifa, na kipekee hapa timu ya taifa ya mpira wa miguu. Mtanisamehe kidogo, lakini ndio utaratibu wangu. Mimi nimenyooka sana, kwa hiyo mtanisamehe. Kwa hiyo leo nitakuwa na mambo kadhaa ya kumkabidhi Bwana Ally Mayai, na sisi kama serikali tutamuunga mkono kwa kila hatua ya yale anayotaka kuyafanya kuleta mabadiliko, mapinduzi katika sekta za michezo. Tutamuunga mkono. Kama unataka kusema kuna watu vijana wako Uingereza unataka kwenda kufanya scouting kule kuwaleta nyumbani, tutakuwezesha ili uende walete vijana nyumbani, washirikiane na wale watakaokuwa wameandaliwa kupitia shirikisho la mpira. Tutakuwa tayari kama serikali, kwa sababu Watanzania ndicho wanachokitaka. Kwa hiyo kila mmoja wetu anakubali kwamba kwa miaka kadhaa tumekuwa wasindikizaji katika mashindano mbalimbali ya kimataifa yanayohusisha timu zetu za taifa. Kwa hiyo ilikuwa kama mazoea huko nyuma, yanapotokea mashindano ya kimataifa, kila Mtanzania amekuwa akibashiri kwamba pale tunapigwa moja, pale tunapigwa mbili, pale tunapigwa tatu, au uongo jamani? Nikikosea mniambie. Kama wizara yenye dhamana, hali hii inatugusa na kutukosesha usingizi, sambamba na kutambua jukumu letu katika kupambana ili kuishinda hali ya unyonge wa taifa letu. Nchi yetu ni kubwa sana, ina idadi kubwa sana ya watu, hivyo ni dhahiri kuwa tuna mtaji wa rasilimali watu, tunao mtaji wa rasilimali watu, wana michezo, ambao kama kutakuwa na mikakati thabiti, andaa mikakati, BMT ipo, shirikisho la mpira wa miguu lipo, sisi sote tutakuunga mkono tukishirikiana pamoja na BMT na shirikisho la mpira wa miguu, mikakati ambayo itakwenda kututoa katika unyonge kimataifa, kwa sababu ninaamini vilabu vyetu vinafanya vizuri na vitafanya vizuri, hasa vilabu tulivyo navyo vinavyoshiriki katika mashindano ya kimataifa. Mikakati hii ambayo serikali ya awamu ya sita kupitia wizara yetu hii imedhamiria kuiweka na kutekeleza ni mikakati ambayo inaweza kutukwamua na kututoa kwenye unyonge katika mashindano ya mbalimbali. Ipo mikakati ya haraka ya muda mfupi ambayo pengine maelekezo yangu kwako wewe pamoja na BMT na baadaye mtashirikiana na shirikisho la mpira wa miguu, mjipange sasa kuweka mfumo wa kutafuta vipaji, yani scouting. Kwa hiyo jukumu lako la kwanza litakuwa ni hili, kujipanga kuweka mifumo scouting. Hata kama utasema unakwenda Kyerwa kwenda kutafuta vijana kule, sisi tutakuwezesha kama wizara. Kama unasema unakwenda kule Mtwara Mikindani, unasema unakwenda Tanga ndani ndani kule na maeneo mengine, bila kusahau kule Rufiji ndani ndani Kipugira, tutakuwezesha ili uende ukatafute vijana wenye vipaji scouting. Na hili tunategemea utashirikiana na shirikisho la mpira wa miguu pamoja na baraza la michezo. Baada ya kubaini na kuibua vipaji, walengwa sasa hawa muandae mfumo wa kuwasajili katika mfumo yetu maalum, yani National Sports Platform, mwasajili. Mtakapogundua kipaji, kwa mfano kule kwenye UMISETA wapo vijana wengi wazuri wanacheza, lakini hatuna mfumo wa kuhakikisha kwamba wale vijana wanaofanya vizuri tunawasajili, haupo. Wakimaliza kucheza mambo yameishia pale pale, au uongo jamani? Tuambizane hapa. Mfumo wa kuwatambua na kuwasajili hatunao. Kwa hiyo nataka sasa mweke mfumo database, kanzi data ya kuwatambua vijana wanaofanya vizuri,